Mwabudu Mungu kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Tutakamata namba 277, 277, nyimbo za wokovu. Nitaogopa, nitaogopa nini? Gizani, gizani duniani, sikuachiwa, sikuachiwa peke, bali atuma, bali atumaini. Mwokozi yuka, Mwokozi yu karibu,
Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Today we are starting a bit earlier than usual.
Leo tunaanza mbio kuliko kawaida.
I see that maybe there are a few people who have not been able to make it at this time.
Tunaona kuna watu wadogo ambao hawakuwezeshwa kufika kwa saa hii,
But we will start
lakini tutaanza
and fellowship with the Lord through His Word.
na kushirikiana na Bwana kupitia neno lake.
We will read in the book of Luke chapter 8.
Tutasoma katika kitabu cha Luka sura 8.
Let us stand up.
Tutasimama.
Luke chapter 8, and we start from verse 4.
Luka sura 8 na tunaanzia kwa mstari wa 4.
And when a great multitude had gathered, and they had come to him from every city, he spoke by a parable. A sower went out to sow his seed. And as he sowed, some fell by the wayside, and it was trampled down, and the birds of the air devoured it. Some fell on rock, and as soon as it sprang up, it withered away because it lacked moisture. And some fell among thorns, and the thorns sprang up with it and choked it. But others fell on ground, sprang up and yielded a crop a hundredfold. When he had said these things, he cried, "He who has ears to hear, let him hear." Amen.
Amen. Umati mkubwa wa watu ulipokuwa ukija kwa Yesu kutoka kila mji, akawaambia mfano huu: mpandaji alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa akitawanya mbegu, nyingi zilianguka kando ya njia zikakanyagwa, nao ndege wa angani wakazila. Mbegu nyingine zilianguka penye miamba, nazo zilipoota hiyo mimea ikakauka kwa kukosa unyevu. Nazo mbegu nyingine zilianguka kwenye miiba, nayo ile miiba ikakua pamoja nazo na kuisonga hiyo mimea. Mbegu nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, zikaota na kuzaa mara 100 zaidi ya mbegu alizopanda. Baada ya kusema hayo, Yesu akapaaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Amen.
Verse 10.
Mstari wa 10,
No, let's get 9, sorry.
mstari wa 9.
Then his disciples asked him, saying, "What does this parable mean?" He said, "To you it has been given to know the mysteries of the kingdom of God, but to the rest it is given in parables, that seeing they may not see, and hearing they may not understand."
Wanafunzi wake wakamuuliza maana ya mfano huo, naye akasema, ninyi mmepewa kufahamu siri za ufalme wa Mungu, lakini kwa wengine nawazungumzia kwa mifano ili ingawa wanatazama wasione, ingawa wanasikiliza wasielewe.
Amen.
Amen.
Let us pray.
Tuombe.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ,
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo
we come close to you.
tunakuja kwako,
We dedicate this time to you this morning
tunakupea hii wakati kwako asubuhi ya leo,
because we are assembled here thanks to you and for you.
kwa sababu tunakusanyika hapa kwa ajili yako na kwa neema yako.
Bless every one of us.
Bariki kila mmoja wetu.
We have just read your word.
Tumetoka kusoma neno lako.
We believe this word is our bread for our lives.
Tunaamini ya kwamba hili neno ni mkate kwa ajili ya maisha yetu.
It is bread from heaven,
Ni mkate unaotoka mbinguni
intended for nourishing our souls.
ili ije ilishe nafsi zetu.
Break the bread and give to every one of us according to our needs,
Amen. Umega mkate na ugawie kwa kila mmoja wetu kufuatana na hitaji yetu.
for our well-being and for your glory.
Amen. Ili tuwe vizuri na kwa ajili ya utukufu wako.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Let us be seated.
Tutakaa.
I hope to be shorter today.
Na tumaini kuwa mfupi leo,
And as we read in Luke chapter 8,
na kufuatana na jinsi tumesoma katika Luka sura 8,
we understand what the Bible is telling us concerning the seed and the sower.
tunaelewa ile ambayo Biblia inatuzungumzia kuhusu mbegu na mpandaji.
Amen.
Amen.
The seed and the sower.
Mbegu na mpandaji.
We have read this passage a number of times, certainly.
Hii sehemu tumekwisha kuisoma mara nyingi,
But we believe that because God is the one who feeds our souls,
lakini kwa sababu tunaamini ya kwamba ni Mungu ndio analisha nafsi zetu.
and the food that he gives us for our souls is his word.
Amen. Na chakula ambayo anapana kwa ajili ya nafsi yetu ni neno lake.
The word of God is food.
Neno la Mungu ni chakula,
And that food is intended for our hearts.
na hiyo chakula imewekwa kwa ajili ya nafsi zetu.
Last time we were reading in the same passage
Siku iliyopita tulikuwa tukisoma katika hii nafasi
in Luke chapter 8,
katika Luka sura 8,
and we only read verse 18.
lakini tulisoma tu mstari wa 18.
And verse 18 is telling us, therefore take heed how you hear.
Na mstari wa 18 natuambia, fanyeni angalisho kwa namna ambayo mnasikiliza.
For whoever has, to him more will be given, and whoever does not have, even what he seems to have will be taken from him.
Kwa yule ambaye ana kitu atapewa zaidi, na yule ambaye anazani kuwa na kitu ataondolewa.
The subject of the lesson on Sunday was, take heed how you hear.
Na kichwa ya mazungumzo ya hiyo Jumapili iliyopita ilikuwa fanyeni angalisho kwa namna unasikiliza.
Because what you get out of your hearing depends on how you hear.
Amen. Kwa sababu ile unapata wakati unasikia inatokana na ile na jinsi unasikia.
For those who can listen very well, they will get something.
Amen. Kwa wale ambao wanasikiliza vizuri watapata kitu fulani,
And for those who don't listen well, they will not get much of sense.
na kwa wale ambao wasikilize vizuri hawatapata kitu cha maana.
And we were building on an example that we read in the book of John chapter 2.
Na tulikuwa tukijengea kuhusu mfano ambao tulitoa katika Yohana sura ya 2.
And we were studying or reflecting on what happened in the temple of Jerusalem.
Na tulikuwa tukikazia na kuonesha ile ambayo ilikuwa ilifanyika katika hekalu ya Yerusalemu.
And we read in John chapter 2.
Na tulisoma katika Yohana sura ya pili.
And in John chapter 2, we see Jesus entering into the temple of Jerusalem.
Na katika Yohana sura ya pili tuliona Yesu akiingia katika hekalu la Yerusalemu.
And it was at a time when the Jews were preparing to celebrate the Passover.
Na ilikuwa wakati ambao Wayahudi walikuwa wakitayarisha kusherekea Pasaka.
And this was a religious ceremony,
Na ilikuwa ni karamu ya kidini.
which according to the Old Testament,
Na ile ni kulingana na Agano la Kale.
it was something that the Jews had to do every year according to the law of Moses.
Na ilikuwa kitu ambao Wayahudi wangepaswa kufanya kila mwaka kufuatana na sheria ya Musa.
But we also read that Jesus found that the situation in the temple was not a situation that honored God.
Na tuliona ya kwamba Yesu Kristo aligundua ama aliona ya kwamba hali ambayo ilikuwa katika hekalu ilikuwa ni hali ambayo haimheshimishi Mungu.
In the temple were religious leaders,
Katika hekalu ambapo watu wa kidini
and they were overseeing everything that was taking place.
na hao viongozi wa madini walikuwa wakiona kila kitu ambacho kilikuwa kikitendeka.
Oversee. To oversee is to control, to manage.
Walikuwa wakiongoza hiyo biashara.
Yes. They were there, they were seated,
Walikuwa hapo wakiketi,
and they saw people who were selling animals in the temple,
na waliona watu ambao walikuwa wakiuza wanyama
and people who were also exchanging money in the temple.
na watu ambao walikuwa wakibadilisha pesa katika hekalu.
And for them it was all right according to the Passover, according to the ceremony that was going to take place at that time.
Na kwa ajili yao ilikuwa ni sahihi kulingana na hiyo karamu ambayo ilikuwa imetarajiwa.
But Jesus found that there was an evil spirit that had overtaken the situation in the temple.
Lakini Yesu aliona ya kwamba kuna roho mbaya ambayo ilichukua uongozi katika hiyo hali.
An evil spirit or evil spirits in plural were actually governing the situation in the temple.
Roho mbaya ama roho mbaya ambazo zilikuwa zimeongoza hiyo hali.
It is like when you see people talk about Christmas.
Ni kama vile unaweza kusikia watu wakizungumza kuhusu Christmas.
During the time of Christmas,
Wakati wa Christmas, yani Yoeli,
when people say that they are celebrating the birth of Jesus Christ,
wakati watu wanasema tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
when you look at it very attentively,
ukiangalia hiyo kwa umakini,
if you are a spiritual daughter of God or son of God,
kama wewe ni binti wa kiroho wa Mungu ama mwana wa kiroho wa Mungu,
you will see that there is nothing spiritual taking place at that time.
utaangalia wakati ule hakuna kitu cha kiroho ambacho kinatendeka,
And you will see that it is the businessmen and businesswomen who have taken over.
na utaona ya kwamba ni biashara na biashara ya wanaume na wanawake ambayo inafanyika.
Women and men who are doing business take over.
Utaona ni wanaume na wanawake ambao wanafanya biashara ambao wanafaidika.
There is nothing spiritual.
Hakuna kitu cha kiroho kinatendeka hapo.
There is nothing that honors God.
Hakuna kitu ambacho kinamheshimisha Mungu.
Because this becomes a time when women and men want to go and buy new clothes.
Kwa sababu ni wakati ambao wanawake wanaume wanaenda na kununua mavazi mpya.
And when they go to church, it is just to show that they have bought new clothes and new shoes.
Na wakati wanaenda kanisani ni kuonyesha ya kwamba sisi Nguo nzuri, viatu vizuri.
And business people are very happy because this is a time when they make a lot of benefits.
Na wafanyabiashara wanafurahi sana kwa sababu ndio wakati ambao wanafaidika sana katika biashara.
When you look at what is going on in the city,
Wakati unaona ile ambayo inatendeka katika mji,
you will see that it is a business situation.
utaona ya kwamba ni hali ya kibiashara,
It is a situation of buying and selling.
ni hali ya kuuza na kununua,
And there is nothing spiritual at all.
na hakuna kitu kabisa cha kiroho.
And the prophet Branham tells us that this is even a false situation of lying to people.
Na Nabii Branham anasema hiyo ni hali ya uongo ya kudanganya watu,
Because Jesus Christ was not born on the 25th of December.
kwa sababu Yesu Kristo hakuzaliwa tarehe 25 Disemba.
So there is nothing in the Bible that shows that Jesus was born on the 25th of December.
Na ni kusema hakuna kitu katika Biblia ambacho kinaonyesha ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 Disemba.
So there is a public opinion that has overtaken the truth in the whole world.
Ni kusema ni kuna maoni ambayo imekamatwa kama vile kweli katika dunia.
People believe without even thinking.
Watu wanaamini bila hata kufikiri,
And the young children are told and they believe without even us being told to read somewhere.
na watoto wadogo wanaamini bila hata kuangalia kama inaandikwa hata fasi fulani.
They are not taught to read that in the Bible.
Hawafundishwi kusoma hiyo katika Biblia,
They are just told.
lakini wanaambiwa,
And they also enter into that motion of business.
nao wanaingia katika ile hali ya biashara,
Because this is a time when they are also expecting to get gifts from their parents.
kwa sababu leo ni wakati ambao wale watoto wanangojelea kupata zawadi kutoka wazazi wao,
And the parents also give gifts to the children.
na wazazi wanapana mazawadi kwa watoto.
So for children, they know that Christmas is a time to get gifts.
Ni kusema kwa watoto wanajua kwamba Christmas ni siku ya kupokea zawadi,
And for some women, it's also an opportunity for them to get some new clothes from their husbands.
na kwa wanawake wengine wanajua hiyo ni wakati ya kupata mavazi mapya kutoka kwa wanaume wao.
And for those who are in business, it is a time to sell more things.
Na kwa wale wanaofanya biashara ni wakati ya kuuza vitu vingi,
And the whole world is in that situation.
na dunia nzima inapatikana katika hali hiyo.
But there is nothing scriptural that is confirming what people are talking about.
Amen. Lakini hakuna kitu cha kimaandiko ambacho kinahakikisha ile watu wanazungumza.
The whole world is in a Christmas motion.
Dunia yote iko katika hiyo uvuto wa Christmas,
And people are not even thinking, where does this thing come from?
na watu hata hawafikiri hii mambo inatoka wapi.
Jesus entered into the temple
Yesu Kristo alipoingia katika hekalu,
and he found a business environment in the temple.
alikutana inakuwa mazingira ya kibiashara ndani ya hekalu,
And he described that the temple had been transformed into a marketplace.
na alisema ya kwamba hii hekalu imegeuka kuwa soko,
And he says that it had become a den of thieves.
na akasema ya kwamba imekuwa pango ya wezi,
And he started overturning the tables.
na akaanza kupindua meza.
He did not care about the value of the things that were being exposed in the temple.
Hakuhangaika kuhusu thamani ya vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa katika hekalu,
And he overturned the tables where there was money of the money changers.
na alipindua viti mahali kulikuwa pesa ya wale walikuwa wanabadilisha pesa.
Of course, the sellers and the buyers were scandalized.
Ni kweli wale wa kuuza na wa kununua walikwazika.
Yes, they were scandalized. The money exchangers were scandalized.
Wale wabadilisha pesa walikwazika,
And the religious people were also scandalized.
na watu wa kidini nao walikwazika hiyo.
Amen.
Amen.
And the Bible says in John chapter 2
Na Biblia inasema katika Yohana sura ya 2,
that the disciples were watching what Jesus was doing.
wanafunzi walikuwa wakitazama ile ambayo Yesu Kristo alikuwa akifanya.
And when they were watching what Jesus was doing,
Na wakati walikuwa wakitazama ile ambayo Yesu alikuwa akifanya,
verse 17 says,
mstari wa 17 inasema,
the disciples remembered the scripture.
amen, wanafunzi wakakumbuka maandiko.
As they were watching what Jesus was doing,
Wakati walikuwa wakitazama ile ambayo Yesu alikuwa akifanya,
they remembered the scripture,
wakakumbuka maandiko,
what was written in the Old Testament.
ile ambayo ilikuwa inaandikwa katika Agano la Kale.
The Holy Spirit moved their minds and pointed to the scripture.
Roho Mtakatifu aligeuza mawazo yao, mafikiri yao na kuwaonesha maandiko.
They remembered that it was written, zeal for your house has eaten me up.
Wanafunzi wake wakakumbuka kuwa imeandikwa, bidii ya nyumba yako imenikula.
Amen.
Amen.
This is what came to their mind.
Ile ndio ilikuja kwa mawazo yao,
Instead of being scandalized, this is what came to their mind.
ili wakwazike, ni ile ndio ilikuja sasa.
Their understanding was different from the understanding of everyone else who was watching the same scene.
Yaani kuelewa ya wanafunzi ilikuwa tofauti na wale ambao wote walikuwa wakiona hiyo tendo ikifanyika.
When you go to verse 18, you will see now what was the understanding of the other people.
Ukienda kwa mstari wa 18 utaona ya kwamba ni nini ndio ilikuwa kuelewa ya watu wengine.
Those Jews who were also watching the same thing,
Wale Wayahudi wengine ambao walikuwa wakitazama ile ile tendo
they were also supposed to know the scriptures.
wangepaswa kujua nao maandiko.
They were supposed to know
Yaani wangelingojelewa kuelewa nao maandiko,
because they were religious leaders.
kwa sababu nao walikuwa viongozi wa madini,
They were reading the book of Moses.
walikuwa wakisoma kitabu cha Musa,
They were reading the book, the Psalms of David.
walikuwa wakisoma Zaburi ya Daudi.
But the Holy Spirit did not lead their mind to the scripture.
Amen. Lakini Roho Mtakatifu hakuongoza mafikiri yao kwa maandiko.
So when they were watching, they were watching what was going on,
Ni kusema wakati hao walikuwa wakiona hiyo tendo ikitendeka,
and they were looking at one another.
walikuwa wakijiangalia moja kwa mwingine,
They were looking at one another.
walikuwa wakijiangalia moja kwa mwingine, na Biblia inasema
And the Bible says, the Jews answered and said to Jesus,
ndipo Wayahudi wakamuuliza na
what sign do you show us since you do these things?
kusema, unaweza kutuonyesha ishara gani ili kututhibitisha mamlaka ulio nao ya kufanya mambo haya?
Yes.
Kweli
What authority do you have to do what you are doing?
una mamlaka gani ili kufanya hili ambayo unachofanya?
What sign can you show us to confirm to us that you have authority to come and overturn things in the temple?
Ni alama gani unaweza kutuonyesha ili ukuje na upindue meza katika hekalu?
See where the spirits
Angalia mahali roho yao inawaongoza.
is leading them. What comes to their mind?
Angalia ile ambayo inakuja kwa mafikiri yao.
See what is the understanding of the situation.
Angalia ile kuelewa ya tukio.
What authority do you have
Ni mamlaka gani unayo kwa ajili ya kufanya hii mambo?
to do these things? Jesus answered,
Yesu akawajibu,
destroy this temple,
nyinyi mbomoe hekalu hili
and after 3 days I will rebuild it.
na kisha siku 3 nitalijenga.
Verse 20.
Mstari wa 20,
The Bible shows that when Jesus said, destroy this temple and I will rebuild it in 3 days,
Biblia inaonyesha ya kwamba wakati Yesu Kristo alisema mbomoe hekalu hili na nitalijenga kisha siku 3,
again, their understanding was not referring to what Jesus was talking about.
Tena kuelewa yao haikulingana na ile Yesu Kristo alikuwa akiwaambia.
Jesus was talking about a temple,
Yesu Kristo alikuwa akizungumzia kuhusu hekalu.
referring to the temple of his body.
Pale alikuwa akisema kuhusu hekalu ya mwili wake.
But they thought about a temple referring to the temple of Solomon.
Lakini hao walifikiri kuhusu hekalu kama vile ile hekalu ya Salomono.
It's like somebody is talking about the north, but you are looking into the south.
Ni kama mtu ambaye iko natazama mashariki, lakini wewe mtu anatazama kaskazini, lakini wewe unaangalia kusini.
Sometimes you are talking to somebody about something,
Wakati mwingine unazungumzia mtu kuhusu kitu fulani,
but you see that the person is thinking about something different.
lakini unaona mtu ni kama anafikiri mambo tofauti.
When the person answers to you,
Wakati huyo mtu anakujibu,
you see that you are not talking about the same thing.
unaangalia kwamba kweli hatuzungumze mambo mamoja.
This was the situation.
Hii ndio ilikuwa hali.
Amen. So we saw that, and we can continue the reading.
Ni kusema tuliona na tutaendelea kusoma
And you will see that when Jesus resurrected,
na tutaona ya kwamba wakati Yesu alifufuka,
again the Bible said that the disciples remembered that Jesus had said, destroy this temple and I will raise it after 3 days.
Biblia tena inasema ya kwamba tena wanafunzi wakakumbuka ya kwamba Yesu Kristo alisema, mbomoe hekalu hili na nitalijenga kisha siku tatu.
So they got a good understanding.
Ni kusema walipata kuelewa kuzuri.
They understood exactly what Jesus was talking about.
Ni kusema walielewa kweli kweli ile ambayo Yesu Kristo alikuwa akizungumza.
But the Jews and even the leaders, they did not understand at all.
Lakini Wayahudi na viongozi hawakuelewa kitu.
Amen. So Jesus says, he told his disciples,
Ni kusema Yesu Kristo alikuwa akiwaambia wanafunzi wake,
pay attention when you hear.
fanyeni angalisho wakati mnasikiliza.
Pay attention how you hear.
Fanyeni angalisho namna mnavyosikiliza,
Because your understanding will depend on how you hear.
kwa sababu kuelewa yenu itatokana na hali ambayo mnasikiliza.
Amen. Now, when we read the parable of the seed and the sower,
Wakati tunasoma hii mfano wa mbegu na mpanda mbegu,
we see that there is something similar to what we have just talked about.
tunaona ya kwamba kuna kufanana ya mambo ambayo tumetoka kuzungumzia.
Jesus spoke about the seed and about the sower.
Yesu Kristo alizungumza kuhusu mbegu na mpanda mbegu,
And we will deepen this study a little bit more in the days to come,
na tutaingia katika undani wa hii maneno kwa siku zinazokuja,
if the Lord gives us that opportunity.
kama Mungu anatupea hiyo fursa.
And he says the sower was sowing his seeds.
Na alisema mpanda mbegu alikuwa akipanda mbegu zake,
And we see that they fell on different types of grounds.
na tuliona ya kwamba hizo mbegu zilianguka katika viwanja tofauti.
I think there are four types of grounds.
Nafikiri ni aina nne za udongo ama za uwanja.
The first one, he says that some of the seeds fell on the wayside.
Ya kwanza inasema ya kwamba mbegu zimoja zilianguka kwa barabara ama njiani.
That is one type of ground.
Hiyo ni aina ya kwanza ya udongo.
And the Bible says that the second one, that is that the second type of some seeds also fell on another type of the ground, which is a stony place.
Na Biblia inasema mbegu zingine zilianguka kwa uwanja wengine, lakini ni kwa mawe.
And the third ground is talking about among thorns.
Na nafasi nyingine inaongelewa hapa mlima.
Sorry, let me do this.
Tafadhali acha nifanye hivyo.
Okay, no, it's fine. Stony.
Hapo ni juu ya mawe,
Stony place.
nafasi kunapokuwa mawe.
And the third one is among thorns.
Na nafasi nyingine ni kwa mlima,
And among thorns, katika miiba.
Kati ya miiba tafadhali.
And the fourth one on good ground.
Na nafasi ya nne ni udongo mzuri.
Good ground or good soil.
Udongo mzuri.
That is how he was talking.
Na ni ile ambayo anazungumzia.
And we see that the disciples went to Jesus and told him, why do you speak to them in parables?
Na tunaona wanafunzi wanaenda mbele za Yesu wanamuuliza, kwa nini unawazungumzia kwa mfano?
Because they will not understand when you talk to them like this.
Kwa sababu hawataelewa wakati unawazungumzia kwa hali hii.
Amen. The answer that Jesus gives,
Jibu ambayo Yesu Kristo anapana,
I don't know how you understand it.
sijue namna gani nyinyi mnaelewa hii.
When we read verse
Wakati tunasoma mstari wa
10 in Luke 8,
10 katika Luka sura 8.
Jesus answered and said, to you it has been given to know the mysteries of the kingdom of God.
Amen. Naye akasema, ninyi mmepewa kufahamu siri za ufalme wa Mungu,
But to the rest it is given in parables.
lakini kwa wengine imepewa kwa mifano.
Amen.
Amen.
To you it has been given to know.
Kwenu nyinyi imepewa kujua,
To them it has not been given.
wao haikupewa. Amen.
When we read in Matthew chapter 13,
Wakati mnasoma katika Mathayo sura
13,
13, ndio,
because Matthew is also talking about the same thing.
kwa sababu Mathayo naye anazungumzia mambo hii,
And this is where I would like us to take the subject of this morning.
na ni hapo ndio nitataka tuchukue kichwa ya mazungumzo yetu ya asubuhi ya leo.
When we go to verse 13,
Tukienda kwa mstari wa 13, Biblia inasema,
the Bible says, therefore, let me begin from 11, because Matthew says the same thing.
acha nianze kwa mstari wa 11 kwa sababu Mathayo inasema ile ile.
He answered and said to them, because it has been given to you to know the mysteries of the kingdom of heaven, but to them it has not been given.
Amen. Inasemeka hivi, akawajibu, ninyi mmepewa kuzifahamu siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawajapewa.
Amen.
Amen.
God is making a distinction.
Hapa Mungu anatia utofauti.
Verse 14,
Na mstari wa 14
Matthew adds something.
Mathayo anaongeza kitu fulani.
And in them the prophecy of Isaiah is fulfilled, which says,
Kwao unatimia ule unabii wa Isaya unaosema,
hearing you will hear and shall not understand, and seeing you will see and not perceive.
hakika mtasikia lakini hamtaelewa, na pia mtatazama lakini hamtaona.
Aha. For the hearts of these people have grown dull. Their ears are hard of hearing, and their eyes they have closed, lest they should see with their eyes and hear with their ears, lest they should understand with their hearts and turn so that I should heal them.
Kwa kuwa mioyo ya watu hawa imekuwa migumu, hawasikii kwa masikio yao, wamefumba macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, na wakasikiliza kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, na kunigeukia mimi nikawaponye.
Amen.
Amen.
Lest they should understand with their hearts.
Wasije wakasikiliza kwa mioyo yao, wakaelewa kwa moyo yao,
Understand. Lest they should understand with their hearts.
wasije wakaelewa na moyo wao.
Understanding with the heart.
Kuelewa na moyo.
This is emphasizing the role of the heart as we have been talking about all these days.
Hiyo inakazia kuhusu kazi ya moyo ambayo tulikuwa tukizungumzia siku zilizopita.
It's our hearts which must understand the word of God.
Ni moyo wetu ndio unapaswa kuelewa neno la Mungu,
It is not our ears only.
si masikio yetu tu.
The disciples of Emmaus testified, saying, were our hearts not burning within us when he was explaining the scriptures to us?
Wanafunzi wa Emau walishuhudia na kusema, je, mioyo yetu haikuwaka kwa furaha wakati alikuwa akitufunulia maandiko?
The repentant people on the day of Pentecost spoke about the experience of their hearts when they heard the gospel preached by Peter.
Watu waliotubu hiyo siku ya Pentekoste walishuhudia ile ambayo ilifanyika katika moyo wao wakati waliposikia neno.
Because the Bible says that after hearing the sermon of Peter on that day,
Kwa sababu Biblia inasema kisha kusikia mahubiri ya Petro siku ile,
they were cut in their hearts.
walichomwa katika mioyo yao.
It is the heart that is the destination of the word of God.
Amen. Mahali pa neno la Mungu ni ndani ya moyo.
Now here, when we read Matthew 13,
Na hapa tunatoka kusoma Mathayo 13.
the Bible is referring to a prophecy in the book of Isaiah chapter 6,
Hapa Biblia inatupeleka katika hiyo unabii ya Isaya sura 6,
where there is a prophecy according to which some people will hear with their ears, but they will not hear with their heart.
ambapo kuna unabii ambao unasema kutakuwa watu ambao watasikia na masikio yao, hapana na moyo wao.
They will look with their eyes, but they will not see.
Inasema wataona na macho yao, lakini hawataona.
And in the end, it says, because if they understand with their hearts,
Na kwa mwisho inasema kwa sababu kama wakielewa na moyo yao
they will be healed.
watapona.
It's a question of healing.
Hapa inahusu kupona.
God is described as a healer.
Hapa Mungu anaonyeshwa kama vile mponyaji.
God is a healer.
Mungu ni mponyaji.
God can heal the hearts.
Amen. Mungu anaweza kuponya moyo.
God is seen as a medical doctor.
Hapa Mungu anaonyeshwa kama vile daktari.
A medical doctor who is a specialist in the diseases of the heart.
Amen. Hapa anaonekana kama daktari ambaye ni mtaalamu katika magonjwa ya moyo.
God is a cardiologist.
Amen. Mungu ni huyo mtunza moyo huyo.
Amen.
Amen.
Maybe some people here are young and they don't know what problems there are about the heart.
Yeah, wakati mwingine watu Vijana hapa wengi hawajui ya kwamba hiyo magonjwa ya moyo ni nini.
Because, you know, there are cardiologists.
Unajua kuna wale ambao wanatunza mioyo.
Cardiologists are specialized in the diseases that attack the heart.
Hawa watu hawa watunza moyo ni watu ambao wanahusika na hiyo magonjwa ambayo inagusa moyo.
Amen.
Amen.
Some of the problems of the heart,
Moja ya shida za moyo
it can be low blood pressure.
inaweza kuwa hiyo ya pressure kushuka,
Yes. So your heart is beating too slowly.
ni kusema moyo wako unapiga pole pole,
It can also be a problem of high blood pressure.
na inaweza kuwa shida ya pressure kupanda,
Your heart is beating too quickly.
hapo moyo wako inapiga sana,
And when your heart is beating too quickly,
na wakati moyo wako unapiga sana,
it means that the blood is pumping too much oxygen in the heart.
ni kusema damu inaleta oxygen nyingi ndani ya moyo,
And sometimes the arteries can burst out.
na wakati mwingine hizo mishipa ambazo zinabeba damu kwa moyo zinaweza pasuka,
And many people die because of that kind of problem.
na watu wengi wanafariki kwa sababu ya shida ile.
There are also many other problems, and I'm sure that there is no, when I was reading this scripture today, I was wondering if there is a medical doctor in the team here.
Na wakati nilikuwa nikisoma hizo shairi, nilikuwa nikijiuliza, je, hapa kuna daktari?
And I know that there is no doctor, there is no student in the medicine here.
Na najua hakuna hapa mwanafunzi ambaye anafanya hivi vitu ya kinganga.
Maybe that person could have explained this a little bit better.
Wakati mwingine huyo mtu angelifasiria hiyo vizuri.
Among the cardiologists,
Miongoni mwa wale watunza moyo
there are those who have also specialized in surgery.
kuna wengine ambao ni wataalamu katika upasuaji,
Yes, they can operate upon your heart.
wanaweza kupasua moyo
In trying to help you,
ili wakusaidie,
they can open your heart.
wanaweza kufungua moyo wako,
And when they open your heart, they can not only identify the problem, but they can help you address the health issue that you have.
na wakati wanafungua hawatafungua ili tu waone shida, lakini wanafungua ili wakusaidie.
And we understand that today the medicine is so advanced that they can even give you a new heart.
Lakini leo tumeona kwamba kinganga imeendelea mbele, na leo wanaweza kufanyia moyo mpya,
They can give you the heart of someone else.
wanaweza kupea moyo wa mtu mwingine.
It is called the transplantation of a heart.
Inaitwa kubadilisha moyo.
They can operate your heart,
Wanaweza kufungua, kupasua moyo, ama wanabadilisha moyo wako,
and they can replace your heart, or they can put some device in your heart which will help you maybe breathe normally.
na wanaweza kufungua moyo na kutia vyombo ambavyo vinaweza kusaidia kupumua vizuri.
It means that the heart has problems.
Inamaanisha ya kwamba moyo ina shida,
And there are medical doctors who specialize in hearts.
na kuna waganga wengi ambao ni wataalamu katika moyo.
Now the Bible is telling us here that God presents himself as a cardiologist.
Sasa Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu anajiwakilisha mwenyewe kama vile mganga wa moyo.
And when we go to book Matthew chapter 15,
Na wakati unaenda katika Mathayo 15,
we see that yes, the heart can have problems.
na tunaona ya kwamba kweli moyo unaweza kuwa na shida.
When we read verse 19 of Matthew 15,
Na wakati tunasoma Mathayo 15 na mstari wa 19,
some of the diseases that we see
moja ya magonjwa ambazo tunaona
says, for out of the heart proceeds evil thoughts, murders, adulteries, fornications, thefts, false witness, blasphemies, and so on.
Amen. Kwa maana ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya, Uuaji, uzinzi, uasherati, wizi na mambo mengine.
Out of the heart proceed these things.
Ndani ya moyo kunatoka mambo haya.
So a heart can be unclean.
Ni kusema roho inaweza kuwa inachafuka.
Yes, the heart can be unclean.
Moyo inaweza kuwa mchafu.
Yes, it can be unclean.
Inaweza kuwa mchafu.
So some of the problems that people have,
Ni kusema moja ya shida ambazo watu wanazo,
their heart can be unclean.
mioyo yao inaweza kuwa mchafu.
And what makes a heart unclean,
Sasa na ile ambayo inachafua moyo
it also makes the person completely unclean.
inamchafua mtu yeyote.
The disease of the heart is uncleanness.
Magonjwa ya moyo ni uchafu.
Amen.
Amen.
Out of the heart proceed these things.
Ndani ya moyo kunatoka mambo haya.
Do you get that?
Je, unaelewa hiyo?
There is a movement.
Yaani kuna movement.
There is a movement. So, you see somebody lying.
Unaona mtu akisema uongo.
And when somebody lies, that is a symptom.
Na wakati mtu anasema uongo, hiyo ni alama ya magonjwa.
Yes, it's a symptom.
Ni alama ya magonjwa.
It's like when somebody is coughing.
Ni wakati mtu ni kama vile mtu anakohoa.
Ni kama vile kohoa. When somebody is coughing, you see somebody coughing.
Wakati mtu anakohoa, unaona mtu anakohoa, hiyo ni alama tu.
It is a symptom. But there must be a reason why the person is coughing.
Amen. Lakini kunapaswa kuwa sababu ambayo inatuma mtu anakohoa.
When somebody is lying, there must be a reason why the person is lying.
Wakati mtu anasema uongo, kunapaswa kuwa sababu ambayo inatuma mtu anasema uongo.
When somebody is committing fornication,
Wakati mtu anafanya uzinzi,
fornication is a symptom.
uzinzi ni alama tu.
But there must be a reason why the person is committing fornication.
Lakini kunapaswa kuwa sababu ambayo inatuma huyo mtu anafanya uzinzi.
When somebody is stealing,
Wakati mtu anakuwa mwizi,
mwizi, when somebody is stealing, somebody is a thief.
wakati mtu anaiba, mtu ni mwizi.
Stealing is a symptom.
Kuiba ama wizi ni alama,
But there must be a reason why the person is stealing.
lakini kunapaswa kuwa sababu ambayo inatuma mtu anaiba.
And this verse is saying that the reason is in the heart.
Amen. Na hii andiko inasema sababu ni iko ndani ya moyo.
The heart is the problem.
Shida iko ndani ya moyo.
When somebody is a thief,
Wakati mtu ni mwizi,
to heal that person,
kwa kumponya huyu mtu
you must heal the heart.
unapaswa kuponya moyo.
When somebody is an adulterer,
Wakati mtu ni mwasherati,
to heal that person,
kumponya huyu mtu,
the healing must take place in the heart.
uponyaji inapaswa ifanyike ndani ya moyo.
So the heart can be sick.
Na ni kusema moyo unaweza gonjwa.
Amen. So this is some of the diseases of the heart.
Hii ni moja ya magonjwa ya moyo.
When we go to the book of Hebrew,
Na wakati tunaenda katika kitabu cha Waebrania,
Paul is talking about something else.
Paulo anazungumzia kuhusu kitu kingine.
Hebrew chapter 3. Hebrew chapter 3.
Waebrania sura ya 3,
Hebrew chapter 3.
Waebrania sura ya 3
Verse 7.
na mstari wa 7.
Therefore, as the Holy Spirit says, today, if you hear his voice, do not harden your hearts, as in the rebellion, in the day of trial in the wilderness, where your fathers tested me and tried me, and saw my works 40 years. Therefore I was angry with that generation and said, they always go astray in their heart, and they have not known my ways.
Mstari wa 7. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu asemavyo, leo kama ukisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu kama mlivyofanya katika uasi wakati ule wa kujaribiwa jangwani, ambapo baba zenu walinijaribu na kunipima, ingawa kwa miaka 40 walikuwa wameyaona matendo yangu.
Hivyo ndivyo sababu nilikasirika kizazi kile, nami nikasema, siku zote mioyo yao imepotoka, nao hawajazuia njia, hawajazijua njia zangu.
The Bible is showing another symptom.
Hapa Biblia inaonyesha alama ingine ya magonjwa, alama ingine ya magonjwa
Another symptom of someone whose heart is sick.
ya mtu ambaye moyo wake unagonjwa.
How do you know that this person is sick?
Namna gani utajua kwamba huyu mtu anaumwa
And this person is, there is a problem in the heart.
na ya kwamba kuna shida ndani ya moyo wake?
Paul is saying that when some people hear the word of God,
Paulo anasema kuna watu wamoja ambao wanasikia neno la Mungu
they harden their heart.
lakini wanafanya mgumu mioyo yao.
When somebody hardens their heart,
Wakati mtu anafanya mgumu moyo wake,
you know that this person's heart is sick.
utajua ya kwamba moyo wa huyu mtu ni mgonjwa.
This person's heart needs healing.
Ni kusema moyo wa huyu mtu unahitaji uponyaji.
This person's heart needs a doctor.
Moyo wa huyu mtu unahitaji daktari.
This person's heart needs a cardiologist.
Ya kwamba moyo wa huyu mtu unahitaji mganga wa moyo.
And that cardiologist is Jesus Christ.
Amen. Na huyu mganga wa moyo ni Yesu Kristo.
When somebody hardens the heart,
Wakati mtu anafanya mgumu moyo wake,
you see, sometimes when you are talking to a child,
unaona wakati mwingine, wakati unazungumza na mtoto,
and the child, if the child is obedient,
na kama mtoto ni mtiifu,
when the child has done something wrong,
wakati mtoto amefanya kitu kibaya
and you are talking to the child,
na unazungumza naye,
telling the child that what the child has done is wrong,
ukimwambia hii ambayo amefanya ni makosa,
the child will be nodding the heart.
mtoto atakuwa akitikiza kichwa chake
And we say, yes, yes, mom.
na atakuwa akisema ndio, ndio mama.
Will you do it again?
Mama anamuuliza utafanya tena hiki?
No, mom.
Anasema hapana mama, hapana baba, sitakifanya tena.
No, dad. I will not do it again. But some children,
Lakini kuna watoto wengine
when you try to tell them that what they did is wrong,
wakati unaanza kuwaambia ile walifanya ni makosa,
they can show an attitude
wanaweza kuonesha hali moja
which will tell you that this child is hardening their heart.
ambayo itakuonesha kwamba mtoto anafanya mgumu moyo wake.
Sometimes the child will frown the face.
Wakati mwingine mtoto atakunja uso wake.
And when the child frowns the face,
Wakati mtoto anakunja uso,
as a father or a mother, you know that this person, this child is hardening their heart.
na kama mama ama baba utaelewa kwamba huyu mtoto anafanya mgumu moyo wake.
And sometimes the child would be looking aside.
Na wakati mwingine utakuwa ukizungumza na mtoto akiangalia fasi nyingine.
You are talking to the child.
Unazungumza na mtoto,
The child is showing you that he is not with you.
mtoto anakuonesha kwamba yeye hayuko pamoja na wewe,
Because you are talking to him
kwa sababu unazungumza naye na unamwangalia,
and you are looking at the child and you expect the child to look at you
na wewe unajiongojelea naye akutazame,
so that there is a communication between you.
ili kuwe maongezi kati yenu,
So that not only the ears are hearing,
ili isikuwe tu masikio ndio nasikiliza,
but also the heart is engaged in the conversation.
lakini vile vile na moyo nao ingie katika mazungumzo,
Because as a parent, you expect a change.
kwa sababu kama vile mzazi unatarajia mabadiliko,
But the child is looking elsewhere.
lakini mtoto anaangalia nafasi nyingine.
It is a physical manifestation that I am not listening to you.
Hiyo ni dhihirisho ya kuonesha ya kwamba siku nasikia mambo,
You are only talking to a wall.
wewe uko tu unasema tu na ukuta,
You are talking to a wall.
unazungumza na ukuta,
And that wall is my ears.
na hiyo ukuta ni masikio yako.
What you are telling me is not going beyond my ears.
Ile ambayo unaniambia haiende mbali masikioni mwangu.
I am focused on something different.
Mimi natazamia mambo mengine tofauti na hilo nasema.
You Want to take me in this direction,
Unataka nielekee hivi,
but I am going in this direction.
lakini mimi naenda hivi katika
The child is hardening the heart.
hapo mtoto anafanya mgumu moyo wake,
So you can say that this child's heart is sick.
na hapo unaweza kusema moyo wa mtoto unaumwa.
Amen.
Amen.
A sick heart is hardened.
Kweli moyo ambao ni mgonjwa unafanywa mgumu.
Yes.
Amen.
And when you go continue reading,
Na wakati unaendelea kusoma,
when you go to verse 10,
na wakati unafika mstari wa 10,
therefore I was angry with that generation and said, yes,
inasema hivi: hivyo ndivyo sababu nilikasirikia kizazi kile, nami nikasema,
they always go astray in their heart.
siku zote mioyo yao imepotoka.
Amen. They go astray in their heart.
Mioyo yao imepotoka, imetoka katika njia.
Let me see how it is written in French. Can you read that verse?
Acha nione namna gani inaandikwa katika Kifaransa,
Yeah, verse 10.
mstari wa 10.
Hebrew chapter 3.
Contre cette génération et j'ai dit, ils ont toujours un cœur qui s'égare, ils n'ont pas connu mes voies.
Aha. Un cœur qui s'égare,
A heart which is going away
which is wandering.
and which is wandering, yes.
Un cœur qui s'égare, yes?
A heart which is wandering.
When somebody is wandering,
Wakati mtu amepotea njia,
yes, the person does not know the way.
huyu mtu hajui njia.
The person wants to go to a place,
Huyu mtu anataka aende nafasi fulani,
but the person does not know the way to that place.
lakini mtu hajui njia ambayo itamfikisha kwa hiyo nafasi.
So the person may be wandering.
Sasa ni kusema huyu mtu ataanza kuwa akipima, akiangalia huenda ni hii njia, anahangaika.
Anahangaika. Yes. The person is wandering.
Huyu mtu anahangaika.
And the Bible says, talking about people whose heart is sick,
Na Biblia inasema, Biblia ikizungumzia kuhusu watu ambao mioyo yao inaumwa ama inagonjwa,
inagonjwa. Those person's hearts are wandering.
mioyo ya hao watu inapotea kweli.
Potea. When somebody is lost,
Wakati mtu amepotea,
it is the heart that is lost.
hapo ni moyo wake ndio umepotea.
You will see the person present.
Utamwona mtu akiwa hapo,
You can even see the person in the church.
unaweza hata kuona huyu mtu katika kanisa,
But the person is lost
lakini huyu mtu amepotea
because the heart is lost.
kwa sababu moyo wake umepotea,
The heart is wandering.
moyo wake umepotoka kabisa, imehangaika.
Inahangaika. When somebody is wandering,
Wakati mtu anahangaika hangaika,
you may see somebody, maybe if you are sitting somewhere,
unaweza kuona mtu kama wewe unaketi fasi fulani,
and you see somebody going this way,
unaona mtu anaenda hukule,
and you see the person going that way,
tena anarudi anaenda huku, tena unaona anatoka pale anakuja huku,
and you see the person coming that way, and then you see the person passing by again,
tena unaona mtu anapita tena pale kumbuka,
and you can wonder, what is this person looking for?
na unaweza kujiuliza huyu mtu anatafuta nini?
Does this person know what they are looking for?
Je, huyu mtu anajua kile anachotafuta?
Does this person know where they are going?
Je, huyu mtu anajua mahali anaelekea?
Because the person is wandering.
Kwa sababu mtu anazunguka zunguka.
And sometimes in our lives,
Na wakati mwingine katika maisha yetu
we can do things, we can behave in certain ways,
tunaweza kufanya mambo, tunaweza kujikamata katika hali fulani,
and people who are watching us,
na watu ambao wanatutazama
they wonder, what is this person looking for?
wanajiuliza huyu mtu anatafuta nini?
It can be a young girl,
Inaweza kuwa msichana mdogo,
and you see the girl leading Certain type of life.
Na utaona huyo msichana anaishi maisha fulani.
You see that lady behaving in certain way.
Unaona huyu binti anajikamata katika hali moja hivi,
And you wonder, what is this lady looking for?
na unajiuliza huyu binti anatafuta nini?
Maybe it is the way of dressing.
Wakati mwingine inaweza kuwa ni hali yake ya kuvaa,
And you say, this lady is dressing in this way.
na unasema huyu binti anavaa katika hali hii,
What is she looking for?
anatafuta nini?
Maybe it's the way of arranging the hair.
Wakati mwingine inaweza kuwa ni hali ya kutengeneza nywele.
Maybe it's what the person has put on her face.
Wakati mwingine inaweza kuwa ni ile ambayo mtu ameweka kwa uso wake,
And the person is convinced that by putting those things on the face, she has become very beautiful.
na huyu mtu anahakikisha ya kwamba kisha kuweka hiyo vitu kwa uso wake amekuwa mrembo.
And when you look at the person and you wonder, what is this person looking for?
Na wakati unaangalia huyu mtu na unajiuliza huyu mtu anatafuta nini?
It can be a young man maybe dressed in a certain way.
Inaweza kuwa kijana mdogo ambaye amevaa katika hali fulani.
You have sometimes seen young men wearing the trousers and you see that the trousers is actually at this level here.
Wakati mwingine mmeshaona kijana ambaye anavaa hiyo trouser lakini anaishusha katika hali,
And you feel like you would probably help the person make it, push it back up there.
na unahisi ya kwamba unaweza kusaidia huyu kijana, kumsaidia kupandisha hiyo suruali yake,
But you see the young man walking normally as if there were nothing happening at all.
lakini unaona kijana anatembea vizuri kama vile hakuna kitu ambacho amefanya,
And you can wonder, what is this person looking for?
na unaweza kujiuliza huyu mtu anatafuta nini?
Sometimes you see somebody has drunk beer or has drunk alcohol, and the person doesn't even know where they are going.
Na wakati mwingine unakutana mtu amelewa, amekunywa pombe, lakini sasa unaona hajui mahali anapoelekea.
And the person is falling at every step.
Na unaona mtu anaanguka kwa kila kiwango, anaanguka.
The person is falling.
Mtu anaanguka.
And the person will do it today.
Na huyo mtu atakunywa leo,
And he will do it the next day.
tena siku nyingine atakunywa.
And you can wonder, what is this person looking for?
Na unaweza kujiuliza huyu mtu anatafuta nini?
Amen.
Amen.
So the problem is,
Ni kusema shida ni ile ambayo unaona
what you see, the origin of what you see,
shina ya ile ambayo unaona,
the origin of what you see,
chemchemi ama shina ya ile unaona kwa nje,
the cause of what you see.
sababu ya ile unaona,
You see the behaviors.
wewe unaona tu hali,
You see the things manifested outside.
wewe unaona tu kitu kimedhihirika, kimeonyeshwa kwa nje,
But the cause is in the heart.
lakini sababu iko ndani ya moyo.
The person is wandering in the heart.
Amen. Huyu mtu amepotea, anahangaika.
The person is wandering in the heart.
Mtu anahangaika.
The person does not have a position.
Huyu mtu hana msimamo.
The person does not know exactly what they are doing
Huyu mtu hajui kwa kweli nini anafanya.
because the heart is lost.
Ni kwa sababu moyo umepotea.
Amen.
Amen.
The person's heart needs a cardiologist.
Amen. Moyo wa mtu unahitaji mganga wa moyo,
And the cardiologist is God.
na mganga wa moyo ni Mungu.
God is capable to heal the hearts.
Amen. Mungu ana uwezo wa kuponya moyo.
This morning's conversation is about God as a healer.
Mazungumzo yetu ya asubuhi ya leo ni kichwa chake ni Mungu kama vile mponyaji.
God as a healer of the hearts.
Mungu kama vile mponyaji wa moyo.
God can heal the hearts.
Mungu anaweza kuponya moyo.
God can clean the heart.
Mungu anaweza kusafisha moyo.
God can open the heart.
Mungu anaweza kufungua moyo.
He can open the heart and remove everything that is wrong in the heart.
Amen. Amen. Na anafungua moyo na kuondoa vitu ambavyo ni vibaya.
Amen.
Amen.
And when he opens the heart and removes what is wrong in the heart,
Na wakati anafungua moyo, anaondoa vitu vibaya ndani ya moyo,
removes what is unclean in the heart,
kuondoa vitu vichafu ndani ya moyo.
he can put his own spirit in the heart.
Amen. Anaweza kuweka roho yake ndani ya moyo.
Amen.
Amen.
When he puts his own spirit in the heart,
Wakati anaweka roho yake ndani ya moyo,
and he can again close the heart.
na tena anaweza kuifunga
And he can heal the heart.
na anaweza kuponya moyo.
God says that even if your heart is rotten,
Mungu anasema ya kwamba haijalishi moyo wako
inaoza.
umeoza, ndio.
If your heart is rotten,
Haijalishi moyo wako umeoza,
your heart is hardened,
moyo wako ni mgumu
and it has become like a stone.
na imekuwa kama vile jiwe,
It has become like a stone.
imekuwa kama jiwe.
There is nothing good that remains from your heart.
Yaani hakuna kitu kizuri ambacho kinaweza kupatikana ndani ya moyo wako.
God says that he can give us a new heart.
Mungu anasema amen. Mungu anasema ya kwamba anaweza kutupea roho mpya,
And I will stop here.
na nitasimamia hapa.
Let's read in the book of Ezekiel,
Acha tusome katika Ezekieli
chapter 36.
36,
Ezekiel 26.
Ezekieli 36,
And I will read from verse 24.
na nitaanza mstari wa 24.
For I will take you from among the nations, gather you out of all countries, and bring you into your own land.
Mstari wa 24, kwa kuwa nitawaondoa ninyi toka mataifa, nitawakusanya kutoka nchi zote na kuwarudisha kwenye nchi yenu wenyewe.
Then I will sprinkle clean water on you, and you shall be clean.
Amina.
I will cleanse you from all your filthiness and from all your idols.
Amen. Nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakasa kutoka uchafu wenu wote na kutoka sanamu zenu zote.
I will give you a new heart and put a new spirit within you.
Amen. Amen.
I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh.
Amen. Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama.
I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you will keep my judgments and do them.
Amen. Amen. Nami nitaweka roho yangu ndani yenu na kufanya ninyi kwa jinsi mshike amri zangu na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu.
Then you shall dwell in the land, and I will, then you shall dwell in the land that I gave to your fathers. You shall be my people, and I will be your God.
Amen. Mtaishi katika nchi niliyowapa baba zenu, ninyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Amen.
Amen.
God can give a new heart.
Mungu anaweza kupana moyo mpya,
If your heart is hardened,
hata kama moyo wako ni mgumu,
if your heart is sick,
kama moyo wako ni mgonjwa,
if your heart is wandering,
kama moyo wako unahangaika,
if your heart is unclean,
kama moyo wako ni mchafu,
the promise of God
ahadi ya Mungu
is that he can heal you.
ni kwamba anaweza kuponya,
He can give you a new heart.
anaweza kupa moyo mpya.
There is no cardiologist like God.
Hakuna mganga wa moyo na kama Yesu, kama Mungu. Amen.
He can give a new heart.
Anaweza kupana moyo mpya, na wakati amekwisha kupana moyo mpya,
And when he has given a new heart, he will put his spirit in that heart.
amen, ataweka roho wake ndani ya hiyo moyo.
And when he has put his spirit in that heart,
Na wakati amekwisha kuweka roho wake katika moyo, hapo moyo utakuwa safi.
the heart will be clean. We will stop wandering,
Hapo utaacha kuhangaika,
going into things that have no significance,
kuenda katika mambo ambayo haina maana,
going into things that have no benefit.
kwenda katika mambo ambayo hautafaidika kitu.
It is only by the Spirit of God.
Ni kupitia tu Roho wa Mungu.
And this is a promise that he is giving us.
Amen. Na hii ni ahadi ambayo anatupea
It is a question of us listening to him
hapa. Inahusu kwetu sisi kusikiliza na kuzungumza naye na kumwambia Mungu,
and speak to him and tell God, my heart is unclean.
moyo wangu ni mchafu,
My heart is full of things that are not good.
moyo wangu unajaa mambo ambayo si nzuri,
And you are a God that cannot lie.
na wewe ni Mungu ambaye hausemi kama uongo,
And you are a God that can fulfill your promises.
na wewe ni Mungu ambaye unaweza kutimiza ahadi zako.
What you say you can do for me, you can do it.
Ile ambayo ulisema kwamba utafanya kwa ajili yangu, unaweza kuifanya.
God, the guardian of my brother.
Je, mimi ni mchungaji wa ndugu yangu?
That is what Cain is saying to God.
Ile ndiyo Kaini alisema kwa na Mungu.
Am I the guardian of my brother?
Je, mimi ni mchungaji wa ndugu yangu?
And now the verse we've just read
Sasa hii andiko ambayo tumetoka kusoma inasema vile vile
is also saying that once we have received the Spirit of God,
ya kusema wakati tumepokea roho ya Mungu,
only then can we also practice the Word of God.
ni hapo hapo tunaweza kutenda matendo ya Mungu kufuatana na neno la Mungu.
Kufuatana na neno la Mungu. Amen.
Amen.
Only then can we practice the Word of God.
Ni hapo ndio tunaweza kutia katika matendo neno la Mungu.
It is also for God to reestablish a relationship between himself and us.
Ni kwa Mungu kuweka uhusiano mwingine kati yetu na yeye.
God is also looking for a new relationship
Amen. Mungu naye anatafuta uhusiano mpya, kwa sababu anasema
because he says, then I will be your God
sasa nitakuwa Mungu wenu
and you will be my people.
na ninyi mtakuwa watu wangu.
Amen.
Amen.
Once I give you a new heart
Wakati nitawapea moyo mpya na mnapata roho mpya,
and you have a new spirit and you can understand my vocabulary,
hapo mtaelewa kamusi yangu,
what you can understand my words,
mtaelewa maneno yangu,
because your heart is not wandering.
kwa sababu hapo moyo wenu hauhangaiki tena.
You can also practice my word.
Hapo mnaweza kuweka katika matendo neno langu.
Then I will be your God and you will be my people.
Sasa nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu. Amina.
He said there is a new relationship.
Ni kusema kuna uhusiano mpya, kuna uhusiano mpya hapo.
There is a new relationship. This is what God is looking for.
Ile ndiyo Mungu anatafuta
When he acts as a cardiologist for us,
wakati anatenda kazi kama vile mganga wa moyo, akitupea moyo mpya,
giving us a new heart, healing us.
akituponya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God willing, next time we will talk about these three categories, no, four categories of soil.
Mungu akitaka, siku inayokuja tutazungumzia kuhusu hizo aina nne ya udongo.
Amen.
Amen.
Because these four categories of soil,
Kwa sababu hizo aina nne za udongo,
they are also typifying the kinds of the differences in the hearts.
hizo aina zinaonesha utofauti katika moyo.
Amen. Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
We will stop here for today.
Tasimamia hapo leo.